Ninakupokea wewe ukimtaja majina yake matatu,
Ninakupokea wewe Zakia Mustafa Yusuf
uwe mke wangu halali,
uwe mke wangu halali,
niwe nawe siku zote kuanzia leo.
niwe na wewe siku zote kuanzia leo.
Katika hali zote nitakupenda,
Katika hali zote nitakupenda,
nitakulinda na kukutunza siku zote tutakazoishi wote wawili.
nitakulinda na kukutunza siku zote tutakazoishi wote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Na taratibu anza kuiweka hiyo pete kwenye kidole cha mke wako. Wanaopiga makofi mnafanya vizuri. Valisha hiyo pete katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapi vigelegele na makofi kwa Yesu? Naomba sasa microphone ipeleke kwa bibi harusi. Bibi harusi, na wewe pia utarejelea maneno haya nyuma yangu. Utasema mimi, ukitaja majina yako matatu, bibi harusi.
Mimi Zakia Mustafa.
Naomba mkono wake huo umeushikilia tu namna hiyo. Very good. Very good. Haya, tunaanza sema mimi, ukitaja majina yako matatu.
Mimi Zakia Mustafa Yusufu.
Ninakupokea wewe ukimtaja majina yake matatu,
Ninakupokea wewe Jacob William Mkweche
uwe mme wangu halali
uwe mume wangu halali kuanzia leo.
kuanzia leo. Katika hali zote
Katika hali zote nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu
nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu siku zote tutakazoishi wote wawili.
siku zote tutakazoishi wote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Taratibu kabisa unamvalisha hiyo pete. Mnaopiga makofi mnafanya vizuri, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Amen. Naomba uweke mkono wako hapa mwanangu wenye pete, huu wenye pete, mwanangu pia weka juu yake wenye pete. Funikeni macho, nataka niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa sababu umewapa neema siku ya leo kufunga ndoa takatifu. Ninatamka juu ya hadhara hii ya kwamba hawa wawili Bwana Yesu utawalinda. Ninakataa kila mishale ya adui juu ya ndoa hii. Mungu unayebariki ukawabariki, Mungu unayeinua ukawainue, Mungu unayeachilia uzao kwa watoto wako, achia uzao juu yao katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu wangu awabariki sana. Mnaweza mkainua mikono yenu yenye pete hivi, mnageukia kwa watu huko, afu inueni pete hiyo kwanza waone kwamba pete imekaa. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Amen. Na baada ya hapo sasa tunaenda kusaini vyeti, alafu tutarejea hapa dakika chache ili kukamilisha ratiba yetu hii. Na tunapoenda kusaini vyeti, ni mwalike mtumishi wa Mungu Pastor Mwakabana tena uweze kuja mahali hapa uombe kwa ajili ya sadaka. Wakati tunasaini vyeti tutakuwa tukimtolea Mungu sadaka, na praise team watakuwa wakituongoza hapa katika uimbaji, alafu tutarejea kuhitimisha. Sana mtumishi wa Mungu.
Basi naomba mashemasi tupate vyombo vya sadaka. Mashemasi. Sioni shemasi akienda chombo cha sadaka. Amen. Amen. Naomba niseme neno.
Ni ibada kamili. Amen. Na maandiko yanasema usije mtupu mikononi mwako mbele za Bwana. Kwa hiyo ili kuikamilisha ibada hii takatifu ya ndoa, ni vizuri kutoa sadaka nzuri, na maharusi wetu watakapomaliza nao bwana harusi atampa sadaka. Amen. Basi naomba nimuombe senior pastor Mwadika aje aombee sadaka hii. Hebu mpigie Yesu makofi wakati mchungaji kiongozi anakuja.
Tusimame kwa wale ambao tunaufahamu taratibu. Nyosha mkono wako huku mbele tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo haya. Baba yetu, ninakubariki, ninasema asante kwa kuwa Mungu wetu ni mwema mfalme. Watoto wako Jehova Nisi wamenyosha mikono kukutolea. Naomba ukabariki kazi ya mikono yao mfalme, kabariki familia zao, ukawaponye wale walio wagonjwa, ukawatendea.
Amen. Karibu praise team wakati tunamsubiri Bishop amalize na sadaka.
Sitaji hatua tano ndipo niseme, hatua ni moja nasema ni wewe. Si kwa